Kwa majina naitwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge ninayemaliza muda wa jimbo la Mbinga vijijini. Lakini nimemaliza muda na leo nimekuja kuchukua fomu kwa nia ile ile ya kuwatumikia wanambinga vijijini. Mnafahamu toka mwaka 2020 tumeanza kufanya kazi hii ya utumishi wa watu katika jimbo hili la Mbinga vijijini, na kwa kweli nishukuru sana ushirikiano niliopata kutoka kwa wananchi wa Mbinga vijijini. Ninawapenda sana wananchi wa Mbinga vijijini kwa sababu wamekuwa wananipa ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kabisa. Unaweza kuona unaenda kijijini, unawakuta wananchi wanakupokea vizuri kwa shangwe, lakini wakikwambia kero mnashirikiana kuzitatua. Wananchi wa Mbinga, moyo huo muendelee nao. Wanasema mjenga nchi ni mwananchi. Tukisubiri kwamba tutafanyiwa mambo, ndiyo ni wajibu wa serikali, lakini pengine tukianza serikali inatukuta na inafanya tushirikiane na tunakamilisha tatizo letu au kero yetu mapema. Kwa hiyo kwa kweli kwa miaka 5 hii sijapata shida, sijapata mkwamo. Nimeshirikiana na wananchi vizuri na tumefanya kazi vizuri na wananchi, karibu kero nyingi kule ambako tulikuwa tumeweka ahadi zimetekelezeka. Ninawashukuru sana. Kwa hiyo ninarudi tena kwa wanambinga kuomba tena ili pale ambapo tumefikia basi tumalizie au tufanye zaidi, tufanane na wenzetu. Jimbo lilikuwa tweke sana sana. Sasa hivi angalau kila mtu anaona hatua tulioifikia. Na ndio maana unaona nimeambiwa mimi nimekuja kuchukua fomu, nimekuwa mtu wa 10. Unaweza kuona hiyo yote ni hamasa ya kazi kubwa iliyofanyika kwenye jimbo la Mbinga vijijini, kiasi kwamba kila mtu sasa anataka kuwa mbunge, akizani hii kazi ni nyepesi, lakini kumbe ni kazi inayohitaji wito, inayohitaji kujitoa, ujitoe kweli kweli. Otherwise unaweza ukawaacha wananchi na mambo yao yakabaki vile vile. Inahitaji mtu mwenye huruma, mtu mwenye upendo na watu, kushirikiana na watu namna hiyo. Na niseme nishukuru kwa viongozi wote niliofanya nao kazi, kuanzia ngazi ya chama lakini na ngazi ya serikali, kuanzia mabalozi mpaka viongozi wa kata mpaka wilaya. Tumeshirikiana vizuri sana, tumefanya kazi hizi kwa upendo mkubwa. Lakini pia upande wa serikali, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, hapo katikati tulifanya pia uchaguzi, sasa wameingia wapya, lakini na wale wa zamani tulifanya kazi vizuri kwa mashirikiano mazuri mpaka leo hii tumefikia hapa, na hatua zinazoonekana huku, miradi iliyopatikana ni ushirikiano wa viongozi hao wote na wananchi kwa ujumla. Na washukuruni sana sana. Na viongozi mliopo, naomba tuendelee kushirikiana kuijenga nchi yetu, kuijenga Mbinga yetu. Kama nilivyosema awali, mjenga nchi ni mwananchi na wananchi wapo pale kijijini. Kwa hiyo tuwashirikishe kwenye miradi, tuendelee kushirikiana na tuweze kuijenga jimbo letu la Mbinga vijijini, lakini na maeneo husika ya vijiji, maeneo tunayotoka. Kwa hiyo kimsingi, madiwani, wenye viti wa vijiji pamoja na mkuu wetu wa wilaya wako vizuri na walikuwa wanafanya kazi vizuri, na mimi nimeshirikiana nao vizuri. Nimeshirikiana nao vizuri mno. Na namshukuru sana Mungu kwa jimbo la Mbinga vijijini halikuwahi kupata mkwamo wowote. Wanasikika watu baadhi wanasema mahusiano mahusiano. Kimsingi jimbo la Mbinga vijijini halikuwahi kupata shida yoyote ya mahusiano kati ya mbunge na wengine viongozi wote, akiwemo mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, akiwemo mbunge labda na diwani. Hamna. Tumefanya kazi vizuri na madiwani wote. Panaweza kuwa na tofauti ya diwani au na mtu binafsi, ile ni tofauti ya kwake, lakini sio shida ya kikazi. Kazi tumefanya vizuri madiwani wote, kwa sababu unafika sehemu unamkuta diwani anakuambia kero za wananchi, wewe kama mbunge unazichukua zile mnazoweza kutatua mnatatua, zile unazopeleka mbele unapeleka. Kwa hiyo kimsingi jimbo la Mbinga vijijini mpaka tunamaliza muda huu halikupata mkwamo wowote, Halikupata msuguano wowote, halikupata tofauti yoyote. Ninawashukuru sana na nawapenda sana madiwani wote waliokuwa Mbinga vijijini, na nawaombea heri kabisa kabisa waweze kurejea. Asanteni sana.
Shukrani.